60. 160.
160. 160.
Yeah.
Watakatifu kesheni, nguvu za mbingu zagonga. Twende. Watakatifu kesheni, nguvu za mbingu zagonga. Washeni taa tayari kwa kurudi kwake Bwana. Yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini. Karibu Yesu uje. Piga mbio, tangazeni habari ya ukombozi, ya mponya wa upendo, nayo nguvu ya samaha. Yuaja Yesu Mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini. Karibu Yesu uje.
Zaburi 116:2. Psalms 116 verse 2.
Inasema, kwa maana amenitegea sikio lake,
Tuseme, Mungu ametutegea sikio. Endelea.
kwa hiyo nitamuita siku zangu zote.
Kwa hiyo tunafaa kumuita kila siku. Ametutegea sikio ili tunapomuita kila siku atusikie na atujibu. Ndio maana tuko na kipindi hiki cha maombi, kwa maana hakuna njia nyingine ya kuombea na Mungu, ya kuongea na Muumba wetu isipokuwa kupitia kwa maombi. Naye ndio sababu kila wakati ametutegea sikio, kwa sababu hatuna kimbilio lingine. Tuna bahati kwamba kila wakati yuko tayari kutusikiza kwa mambo tunayoleta mbele zake. Lakini anatuambia nini kwenye Yoeli 2? Joel 2. Joel chapter 2 verse 12. Anatuambia namna gani Mungu wetu?
Inasema, lakini hata sasa,
Lakini hata sasa, anasema Bwana,
asema Bwana, nirudie mimi kwa mioyo yenu yote,
nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote,
na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuomboleza.
na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuomboleza. Njia tunayoambiwa turudi kwa Bwana wetu nayo, mmesikia, sio rahisi, sio ni, yani kwa undani sana. Kuna kufunga, kuna kuombolea. Na hebu enda 13 ili iweke vizuri.
Inasema, rarueni mioyo yenu,
Unasikia, unaambiwa larua moyo wako. Kurarua moyo wako ni nini? Ni kunyenyekea. Moyo uliovunjika Mungu anaukubali sana. Rarueni mioyo yenu mnapoenda mbele za Bwana. Endelea.
wala si mavazi yenu,
Sio mavazi kama zamani walivyofanya kurarua nguo zao na kuvaa magunia. Hapana. Mavazi unayo, kaa msafi, lakini moyo wako urarue, lakini sio mavazi.
Mkamrudie Bwana Mungu wenu,
Mkamrudie Bwana mkamrudie Bwana Mungu wenu.
kwa maana yeye ndiye mwenye neema,
Yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma,
amejaa huruma, si mwepesi wa hasira,
si mwepesi wa kukasirika. Ngoja kidogo. Yaani amejaa neema, amejaa huruma, si mwepesi wa kukasirika. Yaani unapokosea Mungu sio mwepesi wa kukasirika, anakwambia umrudie ukiwa umerarua moyo wako. Endelea.
ni mwingi wa rehema,
Mwingi wa rehema,
naye hugairi mabaya.
Unaona? Ni mwingi wa rehema. Mungu wetu anatupa nafasi nzuri sana.
Hakasiriki haraka, amejaa huruma, neema, yani na upendo, yani ni upendo usioweza kuelezeka kwa kikawaida, kwa sababu ni jambo ambalo liko na uzito sana. Mungu wetu anatuhurumia kila wakati, anatupenda kila wakati, na anataka tuwe na nafasi ya kutubu, kwa sababu afurahishi na kifo cha mwenye dhambi. Asante. Yeah. Wakati tunapoleta hoja zetu mbele za Mungu, unazileta hapa, zinaombewa, na ukishatoka hapa usi relax eti iliombewa, unaendelea kuomba, kwa sababu Zaburi 116:2 imesema ametega sikio lake siku zote ili tukaweze kuenda mbele zake kila wakati. Kwa sababu unaweza kuwa unasoma neno tu, lakini kwa maombi uko chini, utakuwa ni kama wale wanawali ambao walikuwa na taa lakini hawana mafuta. Taa inawakilisha neno. Hebu nisomee hiyo. Nisomee Mathayo 25:3.
Tuamini na tuombe. Baba na Mungu wetu, tunasema ni asante kwa sababu ya uwepo wako katika maisha yetu. Umekuwa nasi, umetuhifadhi katika siku 6. Ukaona ni vyema Mungu wetu tuweze kujikusanya hapa katika siku yako hii ambayo ni takatifu, ambayo ni siku ya saba. Mungu wetu, tumekuja mbele yako tukiwa sisi ni wenye dhambi, tumefanya makosa mengi Mungu wetu, hatustahili hata kuja mbele yako Mungu wetu. Tunakuomba kwa njia ya kipekee uweze kutusamea dhambi zetu. Tufundishe njia zako, tufundishe mienendo yako, ili tuwe watu ambao wameimarika katika neno lako. Tumekuja mbele yako tukiwa na hitaji Mungu wetu. Kuna kati yetu ambao ni wagonjwa Mungu wetu, na kuomba kwa sababu wewe ni tabibu mkuu na hakuna tabibu kama wewe Mungu wetu. Kwa wakati wako Mungu wetu, na kuomba yale miili ambayo yako na machungu kwa njia ya ugonjwa Mungu wetu, na kuomba uweze kuleta uponyaji kwa njia ya kipekee, na kwa wakati wako Mungu wetu waweze kupata uponyaji na waweze kufurahia Mungu wetu kukaa kwako, waweze kujua kuwa wewe ndio tabibu wa pekee na miili ya binadamu wewe ndio unaichunga kwa njia, wewe ndio unayejua. Asante Mungu wetu, na kuomba Mungu wetu kati yetu sisi wana matengenezo utupe upendo wa sisi kwa sisi, ili tuwe watu ambao wakiangaliana wanaona uwepo wako. Tusiwe na ubinafsi, tuondolee kila aina ya upendeleo, ili Mungu wetu tunapoona mwingine tuone kama ndugu yetu. Asante Mungu wetu kwa sababu najua utatekeleza hayo, mapenzi yako yatimizwe, na kupitia jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Asante.
Mtakatifu Mungu Baba yetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, upewe sifa na utukufu, maana ni wewe tu uliye na nguvu na mamlaka yote, Mungu mmoja wa pekee wa kweli. Tunakushukuru kwa sababu leo hii tunakuja katika magoti yetu kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, ambaye ni yeye tu peke yake njia anatuelekeza kwako, tukiomba kupitia kwa hili jina lake na tukileta haja zetu mbele zako. Baba, ombi lilioko mbele yetu ni kwamba kuna amani. Hatuombi amani ile ambayo ni ya dunia, maana mojawapo ya dalili zinazoonyesha kwamba tunaishi nyakati za mwisho ni watu kuambia watu amani amani pasipo kuambia njia za kufuata njia zako. Kwa hivyo amani ambayo tunaileta mbele zako kama mojawapo ya hitaji letu ni kwamba utupe amani na utulivu wa kutuwezesha tuweze kukaa katika ukweli wako. Maana jinsi vile unavyotoa amani yako sio vile ulimwengu unaotoa. Hiyo ndiyo amani tunayoomba ili tusaidie wakati wa mwisho, Wakati jumbe zako zinaendelea kupitishwa, kupenyeshwa katika vitengo mbalimbali kwa kuonya watu wako waweze kurudi katika njia zako na waweze kutembea katika ukweli wa neno lako. Tunaomba Mungu timize hilo. Baba yetu, miongoni mwetu kuna wengi ambao wameweza kuleta mahitaji yao ambao ni ya siri. Wewe uliye msiri unayejua yote yanayofanyika katika uso wa dunia. Hakuna jambo ambalo linafanyika na kufichika, unajua. Kwa hivyo kwa wale ambao miongoni mwetu wameonelea kwamba kuna mambo ambao ni ya kipekee ambao we mwenyewe wayajua, hayo mambo yanayowasumbua ama mahitaji wanayohitaji, ingilia kati, ili Baba uweze kutimiza kulingana na mapenzi yako na mahitaji yako. Baba yetu, tutie nguvu na tujalie kwa njia zote kupitia jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe milele yote, muumba wa mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Twaja mbele zako mara tena, Mungu wetu, mara hii tukiwa na haja ya kusaidiwa nawe katika udhaifu wetu. Mwanzo tunakushukuru kwa maana umekuwa nasi tangia tulipoachana juma nzima, umetuhifadhi. Wakati tunapoendelea kuona watu wengi wamepoteza uhai, lakini sisi umetuhifadhi. Tumepitia changamoto hapa na pale, lakini umetupigania, umeponya wale waliokuwa wamelemewa, Mungu wetu, na umetenda mambo mengine ya ajabu, umefanikisha shughuli zote watu walizokuwa nazo. Ndio maana tumekusanyika mahala hapa. Tuna mambo mengi ya kukupa shukrani, hatuwezi tukayataja yote, na kwa sababu unayajua yote, Mungu wetu, tunasema kwa hayo maneno machache kwamba pokea shukrani zetu za kipekee kutoka mioyoni, kwa maana watu wengi wamesema maombi haya ya shukrani yakakufikie. Tunaomba Mungu wetu ukatusamehe dhambi na makosa, kwa maana sisi ni wakosaji, hatustahili kujiita watakatifu hata kidogo. Mungu wetu ukatukubali jinsi tulivyo, Baba wa mbinguni, na ukapokea shukrani za watu wako, Mungu wetu. Baba wa mbinguni, kuna ombi ambalo limekuja pia la kwamba kuna mtu ambaye anaomboleza ama ako katika hali ya dhiki, amempoteza mtoto na amekuwa kama mtu ambaye ameshikwa na depression. Mungu wetu, tunaomba ukamuhifadhi, ukampe utulivu Mungu wetu, ukampe hekima na kuelewa kwamba hafai kujisumbua, kwa maana kujisumbua kwake hakuwezi kukamsaidia. Msaidia Mungu wetu katika hali hii ngumu, ukampe amani Mungu wetu, na ukamrejeshe yule mtoto, kwa maana una uwezo na unajua mtoto mahali yupo. Tunaomba Baba yetu wa mbinguni, familia hiyo inapoendelea kuwa na huzuni katika jambo hilo, ukaifariji Mungu wetu, na ukawape afueni wakaweze kuwa na amani katika mioyo yao. Kupitia jina la mwanao Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba na kuamini.
Pamoja na hayo, Muumbaji mfalme wa heshima wa juu mbinguni, tunanyenyekea miguuni pako masaa haya asubuhi, kwanza tukiomba msamaha wa dhambi zetu. Tunaleta ndugu ambaye Yesu amewakilisha ombi la kipekee ya kwamba anahitaji ajira. Mwezeshe ndugu huyu Yesu anapotembea kutafuta, fungua njia ili kazi ipatikane Mungu, naye atapata kukutukuza na hata kujitoa kufanya kazi yako ipate kusonga mbele. Ufanikishe kwa njia ya ajabu, ili apate kuona mkono wako anapopisha pisha milango, njia ipate kufunguka. Yesu Kristo, unatuhimiza ya kwamba tupate kuwa waaminifu katika masaa yako matakatifu. Siku ya Sabato tunachelewa kuingia kanisani, ombi la kipekee tunaliwasilisha mbele yako ya kwamba Mungu unong'onezee kila mmoja wetu ya kwamba siku hii ni takatifu, tusije tukawa waezi katika kuibia masaa yako. Ewe Yesu, ukatukunong'onezee kila mmoja wetu tupate kuamka mapema siku hii ya Sabato kwa sababu ya kutimiza ahadi yako ya kutunza masaa yako matakatifu jinsi ulivyotuahidi hapo tangu zamani. Tusaidie tuwe waaminifu kwa kila jambo, zaidi ya mno Yesu upate kutuhekimisha tuyafahamu yaliyo mapenzi yako siku baada ya siku. Ndilo ombi hili kwa imani kupitia kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.